BM Creative.
Haya, haya, macho yanakata, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka kuwa na wewe, na sisi sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara, mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa, nashangaa, amani mbona haipatikani? Maovu yanazidi. Haya, haya.
Ah, asante. Mimi mgeni wa Ponce. Vipi Ponce?
Poa, niambie.
Poa malaika mzima. Wewe acha. Yaani katika siku ambayo umeniumiza kichwa na kunichanganya ni leo.
Leo nimekufanyia nini?
Yeah.
Leo hii
Ah, leo umenisumbua sana ise.
nimekusumbuaje?
Acha tu. Hivi vijana wa huku wakoje? Unajua nimefika pale kwa vijana wa bodaboda pale. Nauliza naomba nielekezwe kwa Mama Frank saluni. Siwaelewi majibu yao. Yaani anatoka anaingia, yaani hawaeleweki. Wakanitibua. Ah, ikabidi nianze sasa kuchukua simu nianze kurudia zile message zako. Ulinielekezaje? Unakunja mkono wa kulia, unanyoosha mbele kabla ya madimbwi, mkono wa kulia ndio kuna saluni ya Mama Frank. Ikabidi nianze kutembea ninyooshe pa. Ndio naangalia hivi kabla ya dimbwi hili hapa, naangalia pembeni naona Mama Frank. Uzuri kuna kioo, natupia macho hivi ndani. Naona mtoto unawaka. Aisee, wewe unang'aa sana, wewe ni mrembo kama malaika. Nikasema ni yeye yule shemu wangu.
Shemeji, unajua nini? Yaani kuna muda unazingua, najua.
Yeah. Unajua mko wawili humu, wote weupe, lakini nakuona wewe tu. Lakini wewe unawaka, nikajua ni yeye yule.
Sawa bwana. Kulikoni? Maana sio kwa ikaika hizo. Nakwambia nisubiri nikishamaliza niko saluni tuonane huko. Wewe ukadai nakuja hapo hapo. Nikasema basi okay, si shemeji njoo. Vipi?
Kwanza nisingeweza kusubiri wewe mpaka umalize. Yeah. Na ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Kuna jambo.
Jambo lenyewe ni hili.
Nini hicho?
Zawadi.
Zawadi. Ya kwangu mimi.
Ah, wapi?
Haya.
Sio yako.
Ya nani?
Hii zawadi inatoka kwa Noya.
Noya. Aha. Uwe na Noya. Inakuja kwako.
Bora ingekuja kwangu ningeshukuru. Yaani kama umeshtuka zawadi inapotoka na ukijua zawadi inapoenda ndio utashtuka zaidi. Inatoka kwa Noya, inaenda kwa Anie.
Eh?
Na mimi ndio natakiwa nipeleke. Na mimi kumpelekea hii zawadi ya Anie. Unajua tu juzi hapa timbuli timbuli la yaani si msimeje. Sikiliza nikwambie Ponce. Ha? Hii zawadi isipofika kwa Anie ni tatizo kwa Noya. Kwa wewe cha kufanya utamwambia zawadi hii umempatia wewe. Kwa ukimpelekea umwambie nimekuletea zawadi rafiki yangu kipenzi. Na wakati anajaribu hii nguo hakikisha unampiga picha. Kwa zile picha zake unanitumia mimi sasa. Alafu ukishanitumia mimi namtumia Noya, namwambia zawadi imefika kwa mlengwa na kaipenda na kashukuru na akasema asante. Kwa hiyo zoezi litakuwa limeisha. Noya atafurahi na Anie hatojua chochote kinachoendelea, ila atapokea zawadi.
Sawa. Nitajaribu.
Hizo kauli za nitajaribu mimi huwaga siziamini. Mtu yeyote anayesema anajaribu ana imani na jambo ambalo analifanya. Fanya. Na ukifanya hili jambo kwa umakini na likakamilika kwa wakati, sitokuacha hivi hivi.
Wewe.
Ya, nitakutafutia kazawadi.
Zawadi.
Yeah, tena kana kuendana na wewe.
Kazawadi gani?
Wewe tena. Unataka kujua zawadi kabla hujafanya kazi.
Oh.
Hiyo ni surprise. Fanya kazi yako kwa wakati, waisha, alafu uone zawadi gani nakuletea.
Stop.
Wewe unajua nimeandaa zawadi gani kwako?
Na mimi naipeleke zawadi ifike. Hiyo zawadi nataka uhitaji. Hapo zawadi tayari ushapewa. Zawadi yangu si kitu kidogo tu na niandalia unanipa napeleka mzigo mkubwa kufikisha kwa nini. Kumbuka wewe umeshindwa ila mimi nitaweza.
Basi fanya kwanza nikupe zawadi yako. Yaani hivyo unavyobisha ndo unajicheleweshea wewe kuipata zawadi yako. Yaani huu mzigo ukifika tu, kitendo cha kunitumia picha hapo hapo nakupigia na kuambia haya, njoo uchukue zawadi yako sehemu fulani. Unakuja kuchukua zawadi yako.
Sawa. Nitafanya hivyo. Wewe naomba unipe hiyo zawadi. Ndio umeshanifikishia. Mimi nitaenda kumpa. Ani, so this is your gift. Wow. Take it. No. Just do this one. Go inside then change. Tuwe kwenye mavazi afu uvae hichi alafu utoke nije nikuangalie vizuri. Ya kwako.
Macho yanakataa, lakini moyo unashangaa.
Yeah.
Ona mwili unataka kuwa na wewe, na sisi sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka
Hapo sasa sawa. Yes. That is good. So, tunaendelea na picha. So just make a pose. Yes. Another pose. Ah, okay. Smile. Ah, the last one. Good. Come on. This is your picture.
Wow.
Take a look. Unaiona?
Hii hapa, hii nimeipenda.
Umeipenda?
Utanitumia?
Nitakutumia.
Wow.
Umependeza sana. Yaani just imagine kama ulikujaribisha kigauni kabla hujafika hapa. Yaani kama ni wewe ndio uliyechagua.
Nashukuru sana rafiki yangu. Najua unanipenda sana. Ila kuna sehemu moja tu huwaga unanikwaza.
Sehemu gani hiyo?
Unapokuwa upande wa Tibo.
Ah, bwana. Mimi nawezaje kuwa upande wa Tibo? Au sema wewe kuna vitu ambavyo unavikosea ndio nataka nikusupport tu.
Sasa ndo hivyo. Kila ninachokifanya unaona nakosea. Ndio maana nakwambia uko upande wa Tibo.
Hapana bwana, mimi siwezi kuwa upande wa Tibo. Sema kuna wakati mwingine unazingua.
Hata ile la Noya pia nimezingua.
Ndio ulizingua.
Unaona sasa? Hivi ingekuwa ni wewe ungeona sawa tu. Ni mwanamke gani anaweza akakubali mtu wake akawa closed na mwanamke mwingine? Basi labda ampende huyo mwanaume.
Ani, ina maana wale kuwa closed tu ndio kitu ambacho kinakuuma wewe. Na wakati kama hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yao.
Wewe unawaaminije?
Ani.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe bado unampenda Tibo.
Ndio. Na kuna kitu unahitaji kufanya.
Kitu gani hicho?
Na wewe ndio utakuwa msaada wangu.
Ani, are you serious?
Yes, I tell you. Hiyo ndo dawa. Na mtu pekee wa kunisaidia ni wewe. Fanya kweli kama ni rafiki yangu.
No. How can I?
Ponce, kwa ajili yangu.
Naweza kwenda?
Uwezi. Utafanya kwa ajili yangu.
Naweza kuondoka?
Nani atajua kuwa mimi ni nani? Nani atajua na mpango gani? Nani atajua na ajenda gani? Nani nani? Kwani nani atajua kuwa na plani gani? Nani atajua?
Cheki mrembo wangu alivyopendeza.
Wow. Imemkaa. Ikapendeza. Kumbe najua kukadiria. Hadi raha. Vipi lakini zawadi ameipenda?
Kapenda sana. Zawadi zako amezipenda sana. Na amefurahia mno.
Kweli?
Kafurahi sana.
Basi nikifanikiwa kusafiri, nikirudi ategemee zawadi nyingine.
Wow. Yaani hapo ndo tazidi kumvuruga. Atazidi kufurahi sana.
Unajua mimi nikimwangalia mtu tu hivi najua kabisa huyu anaendana na pigo gani. Kwa napita mle mle.
Kweli, kweli. Na labda sijui niseme nini, lakini ukweli acha tu nikupe maua yako kwa sababu una jicho la kukadiria. Vipi?
Nashukuru.
Unategemea kurudi muda gani?
Kikweli sitokaa sana. Nitaenda tu mara moja na kugeuza.
Okay. Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri, ila nikukumbushe tu usitusahau. Huwa unatukumbuka kumbuka hata na hivyo vizawadi.
Wewe tena unataka zawadi. Wakati juzi tu hapa nimetoka kupa zawadi. Sasa hivi zamu ya wenzio utulie.
Wewe unahisi kuna mtu analizika? Zawadi haimridhishaji mtu, hata ukinipa dunia nzima mimi napokea.
Okay. Ila naomba zile document uzitume sasa hivi ili niweze kuzifanyia kazi. Maana kwa kesho sitakuwa na muda kabisa. Yaani nitakuwa busy sana.
Sawa, hilo limeisha, labda uniambie jingine.
Ni hilo tu.
Basi sawa, niacha nikuache upumzike.
Haya.
Bye ni haya, poa.
Nani atajua kuwa mimi ni nani? Nani atajua na mpango gani? Nani atajua na ajenda gani? Nani nani? Kwani nani atajua kuwa na plani gani? Nani atajua mimi ni nani? Niacheni jamani. Shagara bagara mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa, nashangaa.
Umependeza.
Really? Kawaida yangu.
Karibu.
Okay. Umeniita
Nimekuita ndio. Unajua kuna jambo fulani japo ni dogo lakini kama linanisumbua sumbua akili. Juzi kati hapa nilimpa Anie zawadi. Lakini aliipokea kwa furaha tu. Sasa nikifikiria, unakumbuka wewe uliniambia kwamba Anie hanipendi. Sasa sijui hivi ni kweli
kwamba
hanipendi?
kwa wewe huamini.
Mimi sidhani kama mtu anakuchukia alafu ikawa rahisi kupokea zawadi yako.
Kwa hiyo wewe ulimpa zawadi kwa kigezo cha kutambua kwamba anakupenda au la.
Unaninukuu vibaya. Wala sikuwa na maana hiyo. Mimi sikujua Anie ananiwazia vipi mpaka pale ulipokuja kuniambia wewe. Na wakati unaniambia tayari mimi nilikuwa nishampa ile zawadi.
Okay. Lakini mimi sikuchagulia uamini kipi ama uache kipi.
Hem, tuachane nayo. Kikubwa nilichokuitia, Nahitaji kuonana na Anie. Nahitaji kuonana na Anie. Kuna kazi nataka nisaidie.
Kazi gani?
Nategemea kusafiri hivi karibuni. So kuna baadhi ya majukumu nataka nisaidie.
Kwa hiyo utamlipa?
Nitamlipa ndio.
Okay. Kwa hiyo unataka kuonana naye tu?
Ndio.
Sasa kwa nini usimwambie Tibu amlete?
Swala la Tibu. Sikutaka ajue kabla ya mimi kuonana na Anie.
Kwa nini Anie?
Alichokisomea ndo hicho ninachotaka nisaidie.
Okay. Nitamwambia.
Nitafurahi sana. Wewe mwambie tu kuwa anahitaji kuonana naye, lakini mengine yote nitaongea naye mimi.
See you later. Bye.
Nani atajua kuwa mimi ni nani? Nani atajua na mpango gani? Nani atajua na ajenda gani? Nani nani?
BM Creative.